Tu ilikuwa ndio nalimia kwa hivyo.
Unasema uko katika ugonjwa kwa takriban miaka 19 na elimu na maana hujapata.
Elimu nilipata lakini sio elimu ya kutosha sana, nilishia kwenye darasa la 4 tu.
Na darasa la 4 ni kwa sababu ya hilo tatizo.
Darasa la 4 baadaye ile kuanza tatizo, ikawa wenzangu wa shule ikawa wananyanyapaa, saa nyingine ikawa wananicheka, mara ufanya hivi, saa nyingine nikikosea kitu wananiambia sababu mlemavu huyo. Na mimi nikaona fali shule nikaseli nikaiachilia huko. Na mimi nashukuru sana kwa Tanzania wote wote wazidi kuendelea kuwa na moyo kama huo. Asante.
Kutegemea kama Karume atafikia lengo hili la kuwa kwanza kutembea kwa vizuri, kifua kwanza kilikuwa kinambana, kulala kilala kwa shida, hata kama kutembea tu alikuwa ananyimwa raha kutembea vijiweni na wenzie.
Na nikakutana na waandishi wa habari. Kwa kweli, kwanza nawapa shukrani za dhati sana waandishi wa habari. Wamenipokea kwa kishindo sana na wakaweza kunifanyia umuhimu, kunichukua, kunitoa nyumbani mpaka wanifikisha Muhimbili, na kijana wangu akaweza kupata tiba. Deni la sasa hivi kwa hili deni dogo dogo limebaki kitu kama 1,400,000 na pesa kidogo kwa huduma ya kwanza ambayo tumeipata.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri leo kazi yetu ni moja, kurudi hapa kurudisha shukrani kwa nyinyi wapenzi watazamaji kwa kuweza kuchanga, kuona huruma kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu Karume Ali Karume. Nafikiri mnakumbuka alikuwa na uvimbe mkubwa uliokuwa ukimfanya anashindwa kulala, anashindwa kila kitu, hawezi kutembea, lakini kupitia nyinyi wa Tanzania mmeweza kurudisha tabasamu kubwa la Karume. Niko hapa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Twende tukamsikilize Karume Ali Karume na aelezee furaha yake kwa jinsi alivyo sasa. Karume, habari?
Safi sana.
Salama vipi? Hongera sana.
Asante sana.
Unaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu sana.
Kwa kweli Mungu ni mwema, kwa sababu mara ya mwisho tunafanya interview ulikuwa na uvimbe mkubwa sana ambao ulikuwa ukikufanya hata kukaa, kutembea, kulala. Unajisikiaje sasa hivi?
Na furaha sana kwamba sasa hivi naweza kutembea, nakaa vizuri. Furaha sana iko nyingi sana katika moyo wangu na mwili wangu wote. Ninakuwa na furaha sana nyingi sana.
Umeteseka zaidi ya miaka 22 na ulikuwa bado hujapata ufafanuzi wala kujua kwamba nitakuja kupona na kuendelea na maisha yangu. Leo hii sasa umepona na unaendelea vizuri kama ulivyokuwa mwanzo. Hii unaizungumziaje pia?
Hii nashukuru sana sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Hii miaka 22 ni mingi sana katika mtu kabla hujajitambua kwamba unataka kuishi vipi. Lakini mimi nashukuru sana mpaka kufika leo hivi. Uvimbe wangu nilikuwa nao umetoka. Yaani nashukuru sana, nashukuru sana.
Karume, ulikuwa unawahi kwamba siku moja hii uvimbe umetoka kutokana na zile taratibu za kusumbuka kupata matibabu, kutokuwa na fedha, uliweza kuamini kwamba iko siku nitakuwa Karume mpya?
Sikuweza kutambua kama nitakuwa Karume mpya na kuweza kujua kama uvimbe wangu utaanza kutoka. Kitu hiko sikuweza kuamini katika moyo wangu na fikra yoyote ile sikuweza kuwa nayo kama nitakuwa na fikra kwamba mwili wangu utarudi katika kama wenzangu walikuwa watu wote.
Sasa hivi kuna tofauti gani uliokuwepo kati ya vile mwanzo tulivyokuwa, nini ambacho unaweza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya mwanzo?
Mwanzo ulikuwa siwezi kufanya chochote kile kwa kuwa mwili wangu ulikuwa uko sawa, kwa kuwa uvimbe ulikuwa mwingi sana, na hata kama kutembea ilikuwa napata shida. Kutembea kwake ilikuwa natembea kivipindi, kutembea kwake kila nitembee mpaka ile dule nilichukua niliweke kifuani, ilikuwa natembea na ninginia hivi, ili la mgongoni nalo ilikuwa muda wote niinamia hivi. Lakini sikuwa naweza kuwa na fikra kwamba uvimbe huu unaweza ukatoka hata siku moja. Fikra hiyo sikuweza kuwa nayo.
Kwa sasa hivi kwenye mwili wako unajisikia fresh kabisa?
Yaani mwili wangu sasa hivi naona mwepesi sana, mwepesi sana, mwepesi sana, sana sana. Yaani nashukuru sana kwa Tanzania kupitia Mama Samia. Yaani Watanzania wote nashukuru sana kuniweka mwili wangu kwa sawa kufikia mpaka sasa hivi jivuno nilivyokuwa nalo niko sawa sana sana sana.
Aha. Mara kwanza ulikuwa unasema huwezi kulala kabisa, yani ukilala unalala masaa machache sana.
Yaani kipindi cha kwanza kulala kwake ilikuwa nalala chali na lile dude nachukua naweka kifuani. Nikiwa dakika 2 dakika 3 nakuwa naamka, muda wote nakuwa nawaza hii hali itanitokea lini au hii hali hii itakuwaje mpaka kufikia sasa hivi. Lakini sasa hivi nashukuru sana kwa Tanzania kunifanyia hivyo na kunipa wepesi wa kuweza kulala. Sasa hivi naweza kulala, naweza ile changamoto zote hizi kwa mwili wangu zimetoka, nashukuru sana.
Ake, na mimi nakushukuru sana, lakini pia kushukuru kwako nakupa hongera kwa sababu umekuwa Karume mpya na ninaamini bado kuna matibabu unaendelea nayo baadaye.
Sana sana. Kuna matibabu mengine yanaendelea katika ile guu, maana ile guu lote unaloliona kwamba sio guu langu kama langu. Ili guu kuna uvimbe, na naamini kwamba muda wote na saa wote Watanzania kama wakijitokeza kama walijitokeza mwanzo, naweza kuamini na uvimbe huu unaweza kutoka. Nashukuru sana. Nashukuru sana Mama Samia na Magama wote tu taasisi yote wale shiriki kunishirikisha, na mimi nashukuru sana kwa Tanzania wote wote wazidi kuendelea kuwa na moyo kama huo. Asante.
Kuna deni lolote ambalo limebaki kidogo hospitali kutokana na matibabu yako?
Deni kama deni siwezi kujua, mama mimi sio mhusika wa vitu hivyo vingine. Maana mambo yote anajua mjomba, alinileta huku na kunisamia mambo yote kama deni, masuala ya malipo nini, anajua mjomba mwenyewe. Yeye ndiye atakayejua kuongea kama masuala ya madeni, kama kuna malipo nini, yeye ndiye atajua jinsi gani ya kuweza kunilipia.
Haya basi Karume, hongera na pole sana.
Asante sana, asante.
Kuna uzito alikuambia umetoa uzito wa kiasi gani?
Uzito niliambiwa, sijaambiwa kwamba uzito ulitoka kiasi gani, ila niliambiwa kwamba damu nilipoteza lita 3. Damu peke yake nilipoteza lita 3, na uvimbe niliambiwa uliobakia nitakaa baada ya miezi 3 nirudie tena waje kutoa huu uvimbe kwa damu ilitupa sana.
Haya, asante. Pole sana.
Asante sana.
Jina naitwa Salima Nasoro Karume, mkazi wa Lindi mjini. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwanza nashukuru taarifa za habari kwa kunitambazia mazingira ya mwanangu aliyekawa nayo, na nashukuru pia serikali, na nashukuru pia hospitali ya Muhimbili, nashukuru kwa msaada wao walionifanyia. Kwa hiyo naomba sana wazidi kunipambania kuhusu swala la mwanangu. Sikutegemea kama Karume atafikia lengo hili la kuwa kwanza kutembea kwa vizuri, kifua kwanza kilikuwa kinambana, kulala kilala kwa shida, hata kama kutembea tu alikuwa ananyimwa raha kutembea vijiweni na wenzie. Yaani ninashukuru sana serikali imenisaidia na iendelee kunisaidia vile vile. Mazingira yangu ndo haya nilikuwa nayo. Nashukuru sana.
Karume anasema kwamba alikuwa ameshindwa kuendelea na shule kwa sababu alivyokuwa akienda shule alikuwa anamnyanyapaa.
Ndiyo, ameshindwa, ameacha darasa la 4 Karume. Alikuwa amesoma kwanza darasa la kwanza mpaka la 4, walipozidi kunyanyapaa wenzie na hata kama yeye tamaa ya kwenda shuleni ikashindwa, akakaa nyumbani.
Haya basi mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia tumshukuru sana wapenzi watazamaji wa Global TV ambao nao waliguswa kwa namna moja au nyingine na kuweza kumchangia Karume.
Sana nashukuru sana watu wa TBC kwa nitambazia mazingira ya mwanangu. Nashukuru sana na serikali pia, nashukuru na hospitali ya Muhimbili pia nashukuru kwa kunifanyia kazi nzito ya mwanangu.
Nashukuru Global.
Nashukuru Global TV, nashukuru sana kwa msaada wao.
Okay, asante sana. Mjomba, habari?
Nzuri.
Hongereni kwanza kwa kufanikisha kwa hatua ya kwanza ambayo hatua muhimu ya Karume kutolewa ile nyama kubwa sana kwenye kifua chake.
Asante sana, nashukuru sana kwa hilo. Mimi kwanza kwa jina naitwa Salum Ahmad Idobelele, mzaliwa wa Lindi na ni mjomba kwa Karume. Na juu ya hili tumehangaika sana, kama mnavyotuona katika mihangaiko yetu, tumeanzia muda mrefu sana na bila kupata mafanikio. Lakini nashukuru baada ya kuingia mji wa Dar es Salaam na nikahangaika kutafuta wadau na nikakutana na waandishi wa habari. Kwa kweli kwanza nawapa shukurani za dhati sana waandishi wa habari. Wamenipokea kwa kishindo sana na wakaweza kunifanyia umuhimu, kunichukua, kunitoa nyumbani mpaka wanifikisha Muhimbili, na kijana wangu akaweza kupata tiba. Kwa kweli hili linatanguliza shukrani za dhati kutoka kwa waandishi wa habari, madaktari na wananchi kwa ujumla kwa kweli. Na mpaka kufikia hatua hii Karume anaruhusiwa leo hivi nakabidhiwa kwa mara ya kwanza kwenda kusikiliza ili aweze kurudi kwa tarehe itakayopangiwa. Sijaamini na ninashukuru sana kulingana na mazingira ambayo alikuwa nayo mpwangu, na mpaka leo hivi watakaye muona hawataamini. Nafikiri wanaweza wakapishana naye kwa kuto kumuelewa kwamba ndiye huyu au siye, kulingana na mazingira ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza na sasa hivi. Nashukuru sana kwa kweli, mpwangu amepata taufiki.
Mjomba, tunajua matibabu yalikuwa na gharama kidogo na bado najua kuna deni. Imebaki deni ya kiasi gani?
Deni la sasa hivi kwa hili deni dogo dogo limebaki kitu kama 1,400,000 na pesa kidogo, Kwa huduma ya kwanza ambayo tumeipata. Linalotaka kuendelea tena sielewi likoje au litakuwaje kulingana na huduma aliyoipata, sababu huduma ni kubwa kupita maelezo.
Na watu ambao sasa wanataka kuendelea kuchangia chochote kwa ajili ya operation nyingine iliyobaki nyuma na mguuni, watumie namba gani na itatoka jina gani?
Namba ni ile ile 0655 104 668. 0655 104 668. Hiyo ndio namba ya kuitumia.
Jina.
Jina litatokea Salum Ahmadi Hidobelele.
Haya, nakushukuru sana mjomba.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Mi naitwa Kalunde Binti Mahimbo, ni mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini pia ni mwanachama wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam DCPC. Nilikuwa niko zamu ya kusoma habari siku hiyo, nakumbuka ya saa 5 usiku. Nilipofika nyumbani majira ya saa 7 nikakuta picha nyumbani imeletwa na mjomba wake Karume akiwa anaomba nimsaidie kwa namna ya kuweza kijana wake apate tiba. Sasa nilivyoipata ile picha sikulala. Nilipata hali ya huzuni sana, nikaitupia kwenye grupu la chama cha waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam, nikaambia nawaomba tumsaidie, peke yangu siwezi. Nashukuru walinipokea na kila mmoja alifanya kwa nafasi yake. Ninakushukuru Imelda, ulipokea simu yangu ukafanya kwa nafasi yako, na mpaka hii leo sasa amefanyiwa operation na ametoka. Sina cha kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru waandishi wa habari, nashukuru kile ambacho tumekifanya. Tumeonyesha kwamba waandishi wa habari tunaweza tukapaza sauti na lolote likafanyika katika mambo mbalimbali, sio tu siasa, lakini hata katika kuwafikia wagonjwa kama Karume. Miaka 22 anaugua bila tiba yoyote. Kwa hiyo tunashukuru, kilichobaki ni kuendelea sasa kwa Watanzania kutusaidia kumaliza bili ya Karume iliyokuwepo, lakini vile vile anahitaji maisha ya kwake binafsi, kwa sababu hakuwa anafanya kazi yote katika yale mazingira ambayo alikuwa anapitia, kwa sababu nyama hapa, nyama huku, nyama huku, hali ilikuwa ni ngumu. Ulimshuhudia, ulimuona.
Tunafanyaje sasa ili basi Watanzania waendelee kuchanga chochote ambacho kitaweza sasa kuanzisha maisha mapya ya Karume, lakini hata basi kumalizia deni la hospitali, kwa sababu kiukweli Muhimbili wamefanya kazi kubwa sana.
Mambo ni mawili. Kwanza kuna ile control number ya hospitali ambayo ni 994501766575. Lakini kuna namba ya mjomba wake Karume, nafikiri ameitaja, na unaweza ukamtumia kwa sababu naye apate riski ya kila siku.
Ambacho alishahitaji kila siku.
Ili deni tulikopo nalo vile vile hiyo control number hiyo hapo. Na umefafanua Muhimbili kwamba hii ni kwa ajili ya mgonjwa yoyote.
Yeah. Yoyote. Mimi nakushukuru sana Kalunde, na pia tuendelee basi kusaidia watu wenye uhitaji wa jamii, kwa sababu sisi ndo tunaweza kupaza sauti na watu wakasikia.
Asante sana Imelda.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Hakika kwa pamoja tumeweza kurudisha tabasamu la Ali Karume Ali, na kwa kweli kama Mtanzania ambaye umeweza kuchangia shilingi 100, 200, 300, 500, umeweza kurejesha tabasamu la Karume, hakika una fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi naishukuru sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kwa kweli imepigana, kwa kweli imejitahidi kuweza kusimamia matibabu, kusimamia upasuaji mpaka Karume hivi sasa anaweza amekuwa Karume mwingine kabisa. Lakini ni wewe mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV uliweza kuguswa baada ya habari kuitoa hapa, umeweza kuguswa na kuweza kusema kwamba tunaweza. Lakini pia waandishi wa habari wenzangu ambao wana chama chao walichoweza kwenda kupambana kwa pamoja kuweza kurejesha tabasamu la Karume. Basi mimi naomba nikushukuru sana. Mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Zakaria Juma. Tuendelee kwa pamoja kuisaidia jamii yetu ambayo haina sauti.
Kwenye maisha tunapitia mengi: vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.